Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upite taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel tupende kabisa ya Rich Sport. La kama ni mara yako kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usiendelee kupita taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani mnafahamu ubora wa timu ya mabingwa barani Afrika imezidi sana kujizolea umaarufu mkubwa. Hapa nazungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Mambo ni makubwa kweli kweli. Shukrani kwa yeye ambaye umeshakwisha kutia bidii kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, kubadilika kuwa yamekuwa meusi. Nadhani umejiunga kuwa mwanafamilia bora kabisa, lakini pia bila usisahau ku turn on notification, utakuwa mjanja kila siku. Screen Protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo lime happen this time around. Na leo ndio tarehe maalum kabisa ya kukutana mabingwa wa barani Afrika. Hapa nizungumzia timu ya Yanga ambayo imezaliwa mwaka 1935 ambayo inaongozwa na rais mwenye akili nyingi, mwenye upeo mkubwa, mwenye maono mengi hapa Tanzania. Namzungumzia Engineer Hersi. Upande wa Instagram anapenda kujiita Kamele _88. Lakini pia nazungumzia upande wa pili tena timu ambayo imezaliwa timu ambayo anayezungumzia Alhilal, kwa sababu leo ni tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022, Jumamosi tulivu kabisa, ambapo tungojee makubwa kwelikweli katika hatua hapa na pale katika uwanja wa Alhilal. Kumbuka tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika uwanja wa Tanzania, yani Benjamin William Mkapa, ambapo zamani ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa. Sasa twende kasi swala hili ambalo limetufikia hapa studioni. Nadhani mnafahamu ubora wa timu ya Yanga, lakini pia kumbuka mechi iliyopita ilitoka sare sana, ambapo goli la kwanza la upande wa Yanga limeshindaniwa na Mkongomani. Hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, mzee wa hat-trick, amejipanga vikubwa kweli kweli katika hatua hapa na pale, ambapo goli la kwanza ni la upande wa kina Mayele, nazungumzia Yanga, lakini pia goli lingine ni la kwao Alhilal. Swali kwa goli moja moja, lakini pia swali ambalo limezua gumzo ni mara baada ya refa kulikataa goli la Mayele, na Mayele ndio mfungaji bora katika timu ya kikosi kizima ambacho anakiongoza makocha Nabi, kama kocha Nabi, kocha UEFA. Lakini pia namzungumzia kocha Mbrundiana, namzungumzia kocha Kenzo, mzee wa kuto kuongea ongea sana. Sasa bana, habari imetufikia hapa studioni kwetu na inahuzunisha kweli kweli katika hatua hapa na pale. Bana, nadhani mnafahamu kwamba mechi itachezwa katika kikosi, yani katika majira ya saa 2 kamili za usiku wa Sudan, lakini pia saa 3 kamili za usiku wa Tanzania. Sasa kila mtu amekaa macho wazi na taarifa ambayo imetufikia hapa studio ni nzuri kwa kweli. Bana, mimi nipenda kuwajuza ili swala ambalo limehappen this time around. Je, kama shabiki yangu uko tayari labda kuona mechi ya Tanzania inaenda kucheza mchana katika ardhi ya wana wa Sudan? Na mipango mingi sana, na msemaji wa klabu nzima Yanga ameshakwisha kutupa moyo mzito kwa kweli, na hata amini jana kwa mkia siku ya leo tulikopo naye pale airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuhakikisha kwamba vijana wake basi wanaenda salama, na amefunga kwa ajili ya hilo swala kwa ajili vijana wakafunga na kuleta heshima katika ardhi ya Tanzania. Kila mtu amekaa macho wazi, na hata waziri wa masuala mazima ya kimichezo anamzungumzia Mohamed Mchengerwa amempa pongezi kubwa kwelikweli katika hatua hapa na pale. Amempa pongezi rais wa Yanga, panamzungumzia Engineer Hersi, kwa maana wasikate tamaa katika hatua hapa na pale, ushindani ni ushindani tu, basi wakaleta ushindi wenye mafanikio kweli kweli na kuitangaza Tanzania kikubwa. Kila mtu amekaa macho wazi kuhakikisha kwamba Young Africa inaenda kushinda na kuonyesha uwezo mkubwa katika ardhi ya wana wa Sudani. Ikiwezekana kuonyesha uwezo mkubwa, basi italeta furaha kubwa kweli kweli na mambo yatazidi kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Mimi nimekuja hapa kukupa habari hii ambayo imehappen this time around.
Usikate tamaa, usiniache, tuendelee kusikilizana na kutazamana kupitia katika YouTube channel yetu wanaita Rich Sports. Wanasema bana, huenda game ikachezwa saa 8 mchana. Kwa taarifa zisizo rasmi ni kuwa Al Hilal wamebadili muda wa kucheza mechi yao kati yao na Yanga. Awali mchezo huo ulipaswa kuchezwa saa 8, amini saa 2 usiku saa za Sudan, lakini pia ni sawa na saa za saa 3 usiku saa za upande wa Tanzania, lakini wao wanataka gemu hiyo chezwe saa 8 mchana sawa na saa 9 mchana, maana saa 9 alasiri ya Tanzania huku kwetu bana. Endapo itakuwa hivi basi inaweza kuwawia vigumu wachezaji wa Yanga kwa sababu Sudan kuna joto kali sana, hivyo huenda ikawaadhiri, maana hawazoei, hawakuzoea kucheza muda huo. Bana, ili swala limezua gumzo sana na lime take over sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu kila mtu amekaa chonjo kusikilizia labda timu yake na ina upeo gani katika swala hili la hatua ya hapa na pale. Kumbuka mechi watu wanatamani kujua issue imekaaje, na mechi watu wengi wanajua kwamba mechi inachezwa usiku, kwa maana saa 2 usiku katika saa za upande wa Sudan. Umesikiza? Lakini pia saa 9, amini saa 3 usiku katika upande wa saa za Tanzania, kwa maana tunapishana saa moja tu, na wameshakusha kutoka katika ardhi ya Sudan na wameondoka usiku wa kuamkia leo tarehe 16 mwezi wa 10, kwa maana magoli wakayapate mapema mapema, kwa maana kisha kuaibisha wana wa Sudan, basi watarejea nchini Tanzania. Nikiwa kama Mtanzania nayepigia mgongo sana nchi yangu Tanzania, kwa maana kushangilia Yanga kiukubwa zaidi. Kumbuka mambo ni makubwa kweli kweli, wameahidi kwamba watawapiga kama ngoma, basi iwe slogan iwe jua kama mvua, basi itimie one day one time, the way will love, basi itumie, na kama ndivyo ambavyo alianzisha. Hapa namzungumzia msemaji wa klabu nzima Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Bugatti huyo ndo bana ndo msemaji wetu wa klabu nzima ya Yanga, lakini pia afisa habari namzungumzia Ali Kamwe, naye ndivyo ambavyo alisema tutawapiga kama ngoma. Basi msemo hii ikawe safi kabisa na mambo yakae bidii kama ndivyo ambavyo yanazidi kuendelea. Tusubiri tuone ikitoka taarifa official ya kubadili muda wa mechi, basi tutawajuza kama itaendelea kuwa vile vile, basi napo tutawajuza. Unadhani inaweza kuwaadhiri wachezaji endapo muda ukibadilika? Bana, comment yako ni ipi kama shabiki yangu ndani ya Rich Sport? Tunakupa habari ambazo ni kweli takriban 100%. Sawa kunipa comment kuhusu lazima na utabiri wa mechi ya leo kati ya Al Hilal dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benja, uwanja wa Al Hilal, lakini pia tupo ndani ya klabu bingwa barani Afrika. Once again, call me screen protector, nawakilisha kama ndivyo ambavyo mambo yanazidi ku happen this time around. Usiniache, hii ni Rich.